Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira ameitaka Mamlaka ya Mapato nchini TRA mkoani humo kuongeza msako wa bidhaa za magendo na kuyakagua magari ya wagonjwa barabarani kwa kuwa yametumika mara nyingi kubeba bidhaa ambazo hazijaruhusiwa nchini. Mghwira ametoa rai hiyo Juni 25, 2019 wakati akipokea sukari tani 6 katika ofisi za TRA mjini Moshi kwa ajili ya kwenda kuigawa kwa makundi yenye uhitaji ambayo ilikamatwa baada ya kuingizwa nchini kinyume cha sheria.
Mpaka sasa maeneo ambayo yanahusika sana na maeneo haya ya kuvusha ambayo tumeyasemea kila wakati ni Kitobo na Kileo kwa wilaya ya Mwanga, Kivisini, Moshi Vijijini, Ziwa Jipe na Mgagao Mwanga tena, Lower Road mpaka maeneo ya mpakani Holili na Himo wilaya ya Rombo, Sanya Juu, West Kilimanjaro mpaka Kamwanga Rongai na Munga Chumvini na barabara ya Moshi Arusha. Haya ndio maeneo sugu ambayo tunakamata hizi bidhaa za kuvusha kila wakati. Na ninaomba sana muongeze msako hata barabarani. Magari ya wagonjwa mara nyingi hapa yametumika kubeba bidhaa na hasa zile bidhaa ambazo hazijaruhusiwa. Kwa hiyo tuendelee kuhimiza na kuimarisha kabisa doria zetu kwa kushirikiana na polisi na vitengo vingine ambavyo vinaweza kutusaidia kupata taarifa na kuzifanyia kazi.
Aidha, Mghwira amesema katika kipindi cha Julai 2018 hadi Juni 2019 bidhaa zilizokamatwa ni pamoja na simu za mikononi zenye thamani ya shilingi milioni 12.2 ambazo zinatakiwa kulipiwa kodi na adhabu ya shilingi milioni 9.1, marapa, stili waya, chumvi, maziwa ya Brookside na pipi.
Magendo ni pamoja na mafuta ya kula kama mnavyoona hapa. Kwa kipindi cha Julai 2018 mpaka Juni 2019 tumeweza kukamata lita 4766 zenye thamani ya shilingi milioni 12 na 199 na 117 na kodi ya shilingi milioni 13.3, wahusika wakiwa ni wafanyabiashara wadogo. Pili ni sukari. Kiasi cha sukari ambacho kimekamatwa mpaka sasa ni jumla ya tani 18 zenye thamani ya shilingi milioni 14 ambayo ilikamatwa katika kipindi cha mwaka 2017 mpaka 19. Na kwa sasa magendo ya sukari yamepungua, lakini bado yapo ukilinganisha na miaka ya nyuma. Hapa tunavyoongelea hapa tunazo tani 6 ambazo tutazigawa leo, lakini pia tunazo tani zingine zaidi ya 10 au 12 ambazo tutaendelea kuzigawa baada ya kuzifungaisha vizuri, kwa sababu zimekwisha pimwa na mkemia mkuu na kuthibitishwa kwamba zinafaa kwa matumizi ya binadamu. Bidhaa za vyakula kama vile pipi au babo zinaitwa, maziwa ya Brookside. Bidhaa hizi pia zimeongezeka sana na hubebwa na kwenye mabasi madogo, kwenye haisi na bodaboda, na zote zinahusisha wafanyabiashara wadogo.
Akizungumza, meneja wa TRA mkoa wa Kilimanjaro Gabriel Mwangosi amewataka wafanyabiashara wanaojihusisha na magendo kuacha shughuli hiyo kwa kuwa wataendelea kukamatwa na kuishia kupata hasara.
Watu wote ambao wanahusika na magendo haya ni vema wakaachana na hiyo shughuli, kwa sababu tutaendelea kukamata na kukamata na kukamata. Sasa kwa sababu bado wakiendelea watu kufanya shughuli watajiingiza hasara kwenye biashara zao. Sasa ili waendelee kufanya vizuri, basi ni vizuri wapite kwenye njia sahihi ambazo zinaruhusiwa kisheria na wapite mipakani waweze kulipia kodi zao stahiki kwa vile vitu ambavyo vinaruhusiwa kuingizwa, na vile vitu ambavyo haviruhusiwi basi tunaambia kwamba si vema wakaviingiza. Kuna njia, kwa mfano ukienda pale kutoka pale Tarakea mpaka na Ukuhoriri kuna zaidi ya njia 400 ambazo ni nzuri tu ambazo watu wanaweza kupita na magari, lakini vile vile kuna njia ambazo sio rasmi au tunaita njia za panya ambazo zinapitwa na bodaboda, ziko nyingi mno, na hizo mimi mwenyewe nimepita, nimeziona, ziko mpakani mle ambapo ndio kuna beacon ile inagawa mpaka wa Tanzania na Kenya. Kwa hiyo hizo ndio njia ambazo zinapita na zinatumiwa sana na watu wa bodaboda pamoja na kina mama ambao wananunua hizo bidhaa, wanadai wanazichukua kwa mali kauli kutoka nchi jirani.
Mbali na bidhaa za magendo, mamlaka hiyo pia imekamata magari zaidi ya 13 ambayo yana makosa mbalimbali ya kiforodha na pikipiki 5 ambazo ziko kwenye orodha ya mnada.
Sema Makonda, sio mimi, sema Makonda. Alisema Makonda. Alisema Makonda. Alisema sio mimi jamani. Eti nakosea?
Subscribe MCL Digital.